WATAALAMU WA KIISLAMU wametakiwa kutumia vyema taaluma zao ili kuiletea maendeleo jamii inayowazunguka, kwani kufanya hivyo ni kutekeleza maamrisho ya dini hiyo. Undani wa taarifa hii unaletwa kwako na mimi Shehani Mzaina. Hayo yamesemwa na Katibu Tawala Rasilimali Watu mkoa wa Ruvuma Abubakar Mketo katika mkutano wa Jumuiya ya Wataalamu wa Kiislamu TAMPRO Ruvuma, ambapo amewataka wataalamu wa Kiislamu kuongoza kwa mifano, huku akiongeza kuwa ili kuinua jumuiya hiyo inapaswa kufanya kazi kwa karibu na serikali.
Kwa hiyo shughuli zetu hasa tuweze kuzilinki na serikali, lakini kwanza kujua kabla serikali, sisi kama TAMPRO hajatufanyia kitu, sisi tunaifanyia nini serikali? Kuzitafuta zile fursa za kijamii, fursa zile zilizopo katika mkoa. Kwa mfano, mkoa sasa hivi una sera ya kilimo cha mkataba, ile contractual farming na group farming. Jumuiya ya TAMPRO mkatafuta eneo lenu, block farming inaitwa, mkatafuta eneo lenu kubwa mkafanya. Na niwaambieni tu, mkitaka kuyasimamisha majambo, kwanza msimamishe uchumi wenyewe wa nchi. Kuzitumia zile fursa za kimkoa kuendana na sera ya kimkoa ili kupata sapoti ya mkoa wakati mwingine.
Kwa upande wake, katibu wa BAKWATA mkoa wa Ruvuma Sheikh Rajab Songambele amewataka Waislamu kushikamana kwa pamoja na kuondoa tofauti zao.
Jitambue, badilika, acha mazoea. Ni maneno matatu machache, lakini yana uwanda mpana sana katika maisha yetu ya kila siku. Ukija kuangalia mipangilio ya kiserikali tokea ngazi za kitongoji, ngazi za kata, ngazi za wilaya, sijui tarafa, hali kadhalika na sisi BAKWATA au Waislamu tunajitahidi kutembea humo humo. Tuna BAKWATA taifa, tuna BAKWATA mkoa, tuna BAKWATA wilaya, tuna BAKWATA kata, tunakwenda mpaka ngazi ya msikiti, na tunaiamrisha misikiti yetu iwe na taratibu za kiuongozi. Katika msikiti tunajua imamu mkuu nani wa msikiti, mwenyekiti wake nani, katibu wake nani, mtunza fedha nani, baraza la wajumbe liko limekaaje. Kwa maana yake unaweza ukaubeba msikiti mmoja ukenda kuongoza kata, au ukenda kuongoza wilaya, au ukenda kuongoza mkoa, au ukenda kuongoza taifa. Sasa hii maana yake nini? Hii maana yake ndio TAMPRO sasa inatusaidia.
Said Suleiman Gogo ni mjumbe wa kamati kuu ya TAMPRO, anasema lengo la kukutana na wataalamu wa Kiislamu mkoa wa Ruvuma ni kuifufua taasisi hiyo ili iweze kuwasaidia Waislamu na jamii kwa ujumla.
Lengo la mkutano ilikuwa ni kuuhisha TAMPRO, yani kuikurudisha tena TAMPRO mkoa wa Ruvuma ili wanataaluma hawa waweze kufanya kazi kwa pamoja kwa ajili ya kusaidia jamii ya Watanzania.
Mimi naitwa Mbaraka Stima, ni mratibu wa Islamic Education Panel kanda ya kusini inayojumuisha mikoa ya Lindi, Mtwara na Ruvuma. Kihakika tumefarijika sana kuitwa hapa, kwani tumeunganishwa watu wenye kada mbalimbali ambao ni hitajio muhimu sana katika Uislamu. Na sisi kama Islamic Education Panel ambao ni jopo la wataalamu wa Uislamu wanaosimamia elimu ya dini ya Kiislamu ngazi ya shule za msingi, sekondari mpaka vyuo, hawa wataalamu ni nguvu kazi yetu muhimu sana.
Naye mratibu wa TAMPRO Nyanda za Juu Kusini, Juma Nchia, anasema changamoto inayowakumba wataalamu wa Kiislamu ni kutokuwa pamoja, na huu ni mpango wa kuunganisha wataalamu hao.
Sasa hivi Tanzania Waislamu wasomi ni wengi sana. Shida moja iliyokuwepo ni wasomi wetu hawako organized. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametuambia katika Qur'ani, wa atasimu bihablillahi jamian wala tafarakun. Anasema shikamaneni na kamba Mwenyezi Mungu wala msifarikiane. Sasa pamoja na haja na umuhimu ya Waislamu kushikamana, lakini muhimu sana kushikamana watu kwa zile kada zao, kushikamana kama maimamu, kushikamana kama walimu, kushikamana kama wataalamu. Wataalamu wa Kiislamu watakapokuwa pamoja wanaweza kutoa msaada mkubwa sana kwa Waislamu kusonga mbele katika maendeleo. Huu ni wakati wa kuungana na kuwa kitu kimoja, na TAMPRO ndio nyumbani kwa wataalamu. TAMPRO inatuunganisha ili tuweze kufanya mambo yetu vizuri.
Na hapa Toka Zamani TV ikazungumza na baadhi ya washiriki wa mkutano huo.
Kwa majina naitwa Mohamed Tawakali Chingwaru, ni mwalimu kutoka Tunduru, mwakilishi wa Tunduru. Tunashukuru tumehudhuria vizuri mkutano, kikao hiki kinachowajumuisha wataalamu kutoka mkoa huu wa Ruvuma, jambo ambalo ni la faraja kwetu. Tunaona mwitiko umekuwa mkubwa.
Kwa majina naitwa Yasin Saidi Kapula, Ni mjumbe miongoni mwa wajumbe wa TAMPRO Tanzania ambayo nimepata kuhudhuria kikao cha leo. Kikao kimekuwa kizuri, mada zote zimeenda vizuri. Cha msingi kumwomba Mwenyezi Mungu atufanyie wepesi katika mada hizi zilizofanyika hapa, ili tuendelee na juhudi nzuri, tuyazingatie, tuyafanye, tutoke kwenye hatua moja kwenda hatua nyingine kimaendeleo, kiuchumi, ili mambo yaweze kwenda sawa.
Kwa majina naitwa Juma Ali Juma, ni amiri wa mkoa TAMPRO mkoa Ruvuma. Mikakati wangu ni kwamba kwanza ni kuwaunganisha, ku make sure na waunganisha viongozi wote wanataaluma katika nafasi mbalimbali zikiwa ni afya, elimu, miundombinu pamoja na vitengo vya sheria.
Hii ni Toka Zamani TV. Usisahau kusubscribe kisha bonyeza alama ya kengele ili unapata taarifa za habari mpya, lakini pia tufuate Facebook, Instagram pamoja na Twitter. Tunatumia jina la Toka Zamani TV.